Kwa familia hiyo mtazamaji. Sasa hivi tukielekea kule kaunti ya Kitui ni kuwa Rais William Samoei Ruto hii leo amehudhuria ibada ya shukrani katika kanisa la AIC Township kaunti ya Kitui. Ruto ambaye ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wandani wa muungano wa Kenya Kwanza na viongozi wengine amewaomba kufanyia Wakenya kazi kwa pamoja na kukumbatia mifumo tofauti ya ukulima ili kudhibiti janga la ukame. Aidha, Ruto ameahidi kudumisha usalama uliodorora nchini. Moses Okech anaarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kwake kama rais wa taifa la Kenya, hii leo William Ruto amezuru kaunti ya Kitui kwenye ibada ya shukrani katika kanisa la AIC Township kama ilivyo ada yake siku za Jumapili. Ruto ambaye anaelewa fika serikali yake ina utofauti wa vyama vya wanaomuunga mkono na wapinzani wake, ameomba kufumbia macho utofauti huo na kufanya kazi kwa pamoja ili kumfaidi Mkenya.
Tuko na viongozi wa serikali na tuko na viongozi wa upinzani, lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa taifa letu moja la Kenya. Hakuna wananchi wa upinzani na hakuna wananchi wa sehemu ile ingine.
Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye si rais wa wale walimpigia kura mingi. Yeye anaunganisha Wakenya wote, watafanyiwa kazi bila ubaguzi.
Kaunti ya Kitui ikiwa ni mojawapo ya kaunti za mashariki na maeneo mengine yaliyoathirika na janga la ukame kwa sababu ya ukosefu wa maji na chakula. Rais amewataka wakazi kukumbatia mifumo mbadala ya uzalishaji wa chakula kama vile unyunyiziaji wa maji kwenye mashamba.
Mojawapo ni kusaidia wakulima wetu katika zile pembejeo, mbolea, mbegu na zile zingine. Na hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba tunahamisha mambo ya kilimo kutoka mambo ya kungojea mvua mpaka tufanye irrigation. Na pale irrigation lazima tutege maji, we must harvest water.
Na Mheshimiwa Rais, tumepanga kesho Jumatatu na Jumanne hapa katika kaunti zetu tatu za Ukambani wataweza kupata chakula.
Watu wetu wanatarajia chakula. Tafadhali, hata ikiwa nije huko Nairobi ili tu flag off pamoja because we are in the next 10 counties, itakuwa mzuri sana.
Katika utekelezaji bora wa sekta ya usalama, Rais ameahidi kuondoa mamlaka ya bajeti ya maafisa wa polisi iliyo kwenye ofisi yake hadi kwenye ofisi za wahusika ili kuwawezesha kutekeleza kazi zao kwa uhuru.
Mimi nimeamrisha ya kwamba polisi budget yao tukienda mbele itaondolewa kutoka ofisi yangu, tuwapatie budget yao maalum ili waweze kusimamia usalama kwa njia ambayo mimi kazi yangu itakuwa ni kuwauliza maswali.
Aidha, viongozi wamemsuta kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kutojiunga na serikali.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe.
For real, every Mkamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, irregardless of the vote we gave to you.
Hata hivyo, rais ameahidi kutimiza maendeleo ya rasilimali na miundo msingi kama vile barabara ambazo hazijakamilika katika kaunti hiyo, kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa. Moses Okech, LookUp TV.
Na mtazamaji, tukisonga mbele.